Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe babangu. Ainuliwe mfalme wa falme. Ninamshukuru sana Zumaridi, mamlaka ya Bwana, hata kunipa nafasi yake ya kuongea wakati muda kama huu. Kunipa nafasi yake kusimama katika madhabahu yake. Si kwa akili yangu wala fahamu zangu, bali ni kwa neema na rehema zake. Ni kwa upendo wake ndani ya mtumishi wake baba yetu chini ya jua. Ainuliwe mfalme. Apewe sifa Zumaridi ya Bwana. Ilikuwa Mungu alinionyesha maono, ilikuwa tarehe 11 au 12 mwezi huu. Nilipotoka katika ibada ya kupokea mkono, ilikuwa siku ya Ijumaa. Baada ya kufika nyumbani, niliomba, tulilala. Basi nilipokuwa nimelala, Mfalme Zumaridi akaniambia, tuliza fahamu, nataka kusema na wewe. Ghafla nilimuona jirani yangu akiwa anasimia, kaja hadi mlangoni kwangu, kafika kaweka sinia. Nikamuuliza, nikamuita, mama fulani, mama fulani. Hakuitika, bali alinipungia mkono. Nikamuuliza, mbona unaweka sinia haunisemeshi? Bali aligeuka na kucheka akaondoka. Basi nikashtuka, nikaitafakari sana hilo neno. Nikatafakari sana. Basi kesho yake asubuhi nikawauliza watoto, binti yangu nikamhadisia, nimemwona mama fulani amekuja, nimemwona kwenye maono akiwa na sinia, kaja akaliweka kaondoka. Nikamuita, mama fulani, mama fulani, mbona unisemeshi unaweka sinia unaondoka? Binti yangu yupo akaniambia, mama alikuja jana akaweka mfuko kwenye msingi. Nikamwambia mfuko alikuja akamwambia, alisema niangalizeni huu mfuko mnichugie, narudia kitu dukani. Sasa alirudia, hatukumuona tena, na mfuko uko wapi? Tuliutupa. Atukuzwe mfalme. Naona nguvu ya Zumaridi. Ainuliwe baba yetu. Apewe sifa Zumaridi ya Bwana. Ainuliwe mfalme. Basi ilikuwa siku ya Jumatatu. Ilikuwa siku ya Jumatatu asubuhi. Nilikuwa naenda kwenye biashara yangu. Baada ya kuamka niliomba, niliomba sana. Niliomba sana, niliomba sana, nilisikia nilibubujika mpaka utukufu. Nikasema mbona leo nimeomba hivi? Zumaridi wewe wajua. Basi mimi nimeteremka kutoka kwenye mji wangu, nateremka mpaka kwenye biashara. Kabla sijafika kwenye njia kubwa, yani barabara kubwa kuingia shuleni, nikiwa natembea hivi namwambia Zumaridi nitawale. Tawala kabisa, akili yangu, hatua yangu tawala. Lakini nikiwa natembea hivi, ghafla nikaona ng'ombe mkubwa mbele yangu. Watumishi wa baba, ile nitawala ilikatika karibu na shule Mkuyuni. Ile tawala ilikatika. Nikabaki nimemshangaa yule ng'ombe. Lakini ghafla nilipata ujasiri mkubwa sana. Nikaendelea kutembea huku nikikutana na yule ng'ombe, naendelea kutembea. Nilipokuwa naendelea kutembea, naye anaendelea kuja. Sasa amefika hapo na mimi niko hapa, nikabidi nisimame ili nimwangalie yule ng'ombe. Ilikuwa saa 12:30. Wanafunzi walikuwa wanatoka wanaenda shuleni. Sasa ng'ombe alipozidi kuwa anasogea, kasogea karibu mbele yangu. Ikabidi mimi nifanye nini? Nimpishe. Nisogee hivi pembeni ili apite. Sasa baada ya kusogea hivi nimpishe apite, yeye nimepita tu hatua hivi kidogo, namuona ni mwanafunzi ana mkoba. Mwanafunzi wa darasa la 4 au darasa la 5. Watumishi wa baba, nilishiwa nguvu, nikapiga magoti, nikasema Zumaridi nitetee. Zumaridi nisaidie. Nilisikia hadi mwili wote umekufa ganzi. Ibidi nigeuke nimwangalie yule mwanafunzi, wala sikumuona alikopotelea, wala ile ng'ombe sikuiona tena. Atukuzwe mfalme. Ainuliwe mfalme. Nilitafakari sana. Yaani mpaka kule kwenye biashara yangu nilipofika, nilifika tu nikakaa nikatulia. Wananiuliza zangu, vipi mbona leo ufanye? Nikamwambia yani najisikia naumwa. Kumbe ni siri yangu mimi na Zumaridi. Atukuzwe mfalme. Ainuliwe mfalme. Basi nilitoka kwenye biashara nikafika nyumbani, nikakaa nikalala. Kulala haiwezekani. Nikaamka nikakaa nikaanza kumtafakari Zumaridi. Nilisikia tu sauti inaniambia mimi ndio Alfa na Omega, Mimi ni mwanzo na mwisho. Mimi ni Zumaridi kabila Msukuma, niungurumaye katikati ya msitu. Ainuliwe mfalme! Apewe sifa Zumaridi! Ainuliwe mfalme! Nitafakari sana, nikasema kumbe ndio maana watu wanaingia kwenye choo kafa ghafla. Mtu anatembea kafa ghafla. Watumishi wa Mungu, tusipuuzie, yani tusipuuzie baba anapoenda mlimani, tusiweke mazoea msema mtumishi kefa. Toa kabisa mazoea, toa kawaida. Kwanza baba anapoenda mlimani uwe makini. Watu wanaporushiwa uwe makini kudaka. Ainuliwe mfalme. Mimi naona nguvu ya baba ndio iliniteka, lakini ingekuwa sio nguvu ya baba au ningekuwa kule kwenye mataifa, yaani sasa hivi ningekuwa nimeshafutika duniani. Ainuliwe mfalme. Atukuzwe mfalme. Ainuliwe mfalme. Namshukuru sana baba yangu, si kwa akili yangu wala si mtakatifu, bali ni kwa neema na rehema zake. Ainuliwe mfalme wa falme. Baba azidi kunishika mimi, mimi sio mtakatifu, siku zote namkosea, asubuhi na mchana mimi namkosea, mpaka usiku namkosea. Kwani mimi ni nani mpaka nioneshe kitu kikubwa namna hiyo? Tusiwe wapuuzi wala tusifanye mazoea. Baba anapoenda mlimani uwe makini zaidi ya makini, usifanye mazoea. Amina, amina. Namshukuru sana, namshukuru sana baba yangu. Nawe uwe na uvumilivu, uwe na uvumilivu. Mshike sana mfalme Zumaridi, azidi kukujaza. Shetani yuko kazini usiku na mchana. Shetani anatafuta sisi watoto wa Zumaridi. Tuwe makini sana. Baba anapoenda kwenye mlima usifanye mazoea, usione kawaida, usirudi nyuma, usijikane, usijinai wala usikate tamaa. Mimi ningekuwa nimeshafutika katika uso wa dunia, lakini Zumaridi yuko pamoja nami. Zumaridi yuko pamoja na wewe. Ainuliwe mfalme. Mshike sana baba yetu, mshike sana Zumaridi baba.